Niambie sasa kuhusiana na swala zima, umekuwa mbunge sasa kwa muda tangu ulivyoweza pia kuteuliwa kwenye ubunge viti maalum.
Ndio. Mm.
Tunafahamu kile kipindi tulikuona wakati unaapishwa. Sasa hivi umekuwa mbunge takriban, sasa tunaelekea ukingoni. Niambie mipango yako mingi ambayo uliweza kuipanga toka ulivyoweza kupata huo bunge, ipi ambayo unaona kwamba imefanikiwa na ipi ambayo unahisi kwamba hapa kwa kweli sijafanikiwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kipindi ambacho kilichobakia basi naamini nitafanikiwa.
Ndio. Tangu nimeteuliwa kuwa mbunge, kuna shughuli nyingi nimefanya.
Okay.
Japokuwa katikati ya ubunge wangu hapo nilipata mtihani, nilikuwa naumwa almost karibia mwaka mzima.
Okay.
Nilikuwa nipo kitandani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi naendelea vizuri. Lakini kwa ule muda mfupi tu kwanza ambao nilikuwa niko katika kazi yangu, nilifanya vitu vingi sana.
Okay.
Nilifanya vitu kwa ajili ya chama changu, nilifanya vitu kwa ajili ya jamii inayonizunguka, vile vile nilifanya kwa ajili ya familia yangu binafsi. Mathalan, mimi ni mbunge wa viti maalum kwa mkoa wa Tanga.
Okay.
Lakini kwenye chama changu situmikii Tanga peke yake.
Okay.
Natumikia sehemu yoyote ambayo nitatumwa na viongozi wangu wa chama kwamba niende kufanya harakati za chama hata nje ya Tanga ndio.
Yaani hata nje ya Tanga kwa ujumla ya Tanga, okay.
Kwa mfano tumeona kulikuwa na vuguvugu la kuhamahama sana wabunge na madiwani.
Naam, najua.
Kwa chaguzi mbalimbali zilikuwa zinaendelea.
Okay.
Nimekwenda Tunduru, nimefanya kazi, nimekwenda Mtwara, nimefanya kazi, nimekwenda sehemu mbalimbali, nimeshiriki pamoja kwenye kufanya kazi za chama.
Okay. Okay. Okay.
Vile vile kwenye mkoa wangu wa Tanga nilikuwa na ratiba ambayo tayari nilishaianza. Nina wilaya karibia nane, nina wilaya 8 kwenye mkoa wa Tanga.
Okay.
Lakini nilishatembelea wilaya ya Handeni ambako ndio nilikopitia, nilikoteuliwa kupitia wilaya ya Handeni.
Okay. Okay.
Nimefika wilaya ya Pangani, nimefika wilaya ya Mkinga, nimefika wilaya ya Korogwe, nimefika wilaya ya Muheza.
Okay.
Kwa hiyo wilaya 5 hizo nilikuwa nimeshakwenda na kufanya harakati za chama. Kwa hiyo nilikuwa nimebakiza wilaya 3, wilaya ya Korogwe, wilaya ya Lushoto, wilaya ya Kilindi ndio nilikuwa ambazo sijakwenda.
Okay.
Lakini sasa kwa wakati huu ambao tayari nimerudi, ni mzima naendelea na shughuli zangu, nina mpango wa kupitia tena kule ambako nilipita, kuona yale ambayo nilianzisha yamefika wapi, na vile vile kumalizia zile ambazo nilikuwa sijakwenda kuwafikia wananchi wangu.
Okay. Okay. Umekaa sasa muda mrefu, ulikuwa unaumwa takribani mwaka sasa kama ulivyozungumza wewe mwenyewe. Hebu niambie, umeweza pia kuzunguka Tanga kipindi kile ambacho una uzima wako. Niambie hali ya kisiasa kwa chama cha wananchi CUF ikoje? Kwa sababu muda mrefu ambao pia umepita, lakini tetesi watu wanazungumza chama cha wananchi CUF kinapotea. Unaona, wewe ni mbunge kijana na imani una nguvu kubwa ya kuweza kufanya na kujituma pia. Niambie hali ikoje ya chama cha wananchi CUF kwa upande wa Tanga?
Tanga ni ngome ya CUF. Hali ya kisiasa kwa chama ni nzuri sana. Kwa sababu mimi maeneo yote niliyotembea nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu jinsi wananchi wanavyotukubali, wanavyokubali sera yetu ya haki sawa kwa watu wote na tunavyoitekeleza kivitendo. Kwa sababu mimi ule muda mfupi tu nimeweza kuwafikia wale watu wa chini kabisa. Kwa mfano wakina mama nimejaribu kuwaunganisha kwenye vikundi, ni vijana nimejaribu kuwafikia, kuwasikia na wenyewe, wazee nimejaribu kuwasikia, changamoto mbalimbali ambazo nimezikuta kwenye maeneo yale nimejaribu kuongea bungeni na wenyewe wamesikia. Kwa hiyo wengi wanajua kwamba sisi viongozi wa CUF hatuko pale kwa ajili ya propaganda, kwa ajili ya kuongea ongea tu. Sisi tuko pale kwa ajili ya kufanya vitu kwa vitendo na wao wenyewe wanashuhudia. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mkweli kwa watu wako na unafanya vitu vinaonekana, haitasumbua, na ndio maana tunakubalika na watu wengi kwa sababu ya yale tunayoyafanya.
Okay. Okay. Mheshimiwa Sonia, hebu niambie sasa, Mwenyezi Mungu alijalia umefanikiwa, umeingia bungeni, lakini moja ya changamoto kubwa ambayo Mheshimiwa Sonia wakati anaingia bungeni, tuliona kipindi ambacho ingia ndio kipindi ambacho kuna mtafaruku wa chama cha wananchi CUF, na wakati wanaingia bungeni hawa tuliona pande wa pili wa chama cha wananchi CUF wa Kigoma kuhudhuria kipindi chao wakati wanaapishwa.
Ndiyo.
Mgogoro umeenda sasa, mgogoro umekwisha. Hatimaye sasa tunakuta kwamba baadhi ya watu ambao walikuwepo upande ambao ni ule wa Maalim Seif wamejiengua sasa, wamekwenda ACT.
Ndiyo.
Nataka uniambie kwa upande wako wewe una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hatujawasikia Ya wabunge wengine tumemsikia Bobali, lakini bado hatujasikia wabunge wengine kwamba wanaenda ACT au bado wataendelea kubakia na chama cha wananchi CUF.
Sawa. Mimi nina imani na kama ninavyojua wanachama wa CUF, yule mwanachama kabisa wa CUF hawezi kutetereka. Kwa sababu wanachama wa CUF sio kama wanachama wa vyama vingine. Mwanachama wa CUF, yani unakuta anaipenda CUF, akikwambia anaipenda CUF ni kutoka ndani ya damu. Lakini ukimuona yule ambaye anatetereka, yuko huku yuko huku, huyo anakuwa ni kwa maslahi binafsi. Lakini yule ambaye kweli ni mwanachama wa CUF huwezi kumteteresha kirahisi.
Okay.
Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi hizo zinazoendelea ni propaganda tu za kisiasa kwamba watu nani, wanachama wengi wamehama, CUF imeondokewa na wanachama wengi, sijui CUF imekufa visiwani, sijui nini. Hizo ni propaganda tu, kwa sababu mfano tu juzi tulikuwa na mkutano mkuu, nadhani ulikuwepo, uliona yale mahudhurio ya watu wa Zanzibar yaliyokuwa pale. Walikuwa Wazanzibari wengi ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu, na hadi wengine walidiriki kuwa nje, japokuwa sio wajumbe, lakini wanakaa nje wanasubiri kusikia walau kwa nje nini kinaendelea ndani ya mkutano. Kwa hiyo ile inaonyesha tu kwamba wale watu wana mapenzi kiasi gani na chama chao cha CUF.
Okay. Wengine walikuwa wanasema kwamba wale wajumbe ambao walikuwa wanakuja ni propaganda tu, ni watu ambao labda wameokotwa, sio wametokea wapi ndio wamekuja pia pale, unaona. Kwa hiyo tulisikia pia hizo, na wewe unasema kwamba ni jinsi gani ambavyo chama pia bado kipo kwenye nani, kwenye line. Wewe unazungumziaje pia hiki ambacho wengi wanazungumza, wengi wanasema Lipumba katwa wapi hawa nani wanachama hawa? Si wanachama wa CUF, hata kwenye sijui vitu vyenu vya ndani hawapo hawa watu.
Hizo propaganda hazijaanza leo, kwa sababu hata sisi wakati tunaapishwa walisema hao, yani tulikuwa tunakaa kila siku unasikia kwenye mitandao, wabunge wamefukuzwa, wabunge sijui wanafukuzwa kesho, wanafukuzwa kesho, wanafukuzwa kesho, mpaka leo tupo tunaendelea na kazi yetu. Tunaona kama Maalim Seif alikuwa anasema mimi nitaapishwa kesho, nitaapishwa kuwa rais, nitaapishwa kuwa rais, akijaribu kuwatuliza wale watu wake, kuwapa moyo kwamba ataapishwa. Lakini tunaona mpaka leo hii hakuna cha kuapishwa, hakuna cha nini. Kwa hiyo wale ambao kwa sababu wao wamezoea kutumia zile propaganda, wanafikiri na wenzao wote wanaenda kwa staili ya propaganda, lakini sisi hatuna propaganda. Sisi tunafanya vitu ambavyo ni halisia.
Okay.
Ndio.
Chama kipo kwenye mikono ya Profesa Lipumba sasa hivi. Wewe ni mbunge, nataka uniambie, watu wanasema chama cha wananchi CUF ndo bye bye, chama kinakufa. Nataka nijue kwa upande wako unazungumziaje hili? Ni mbunge kijana, naamini kwamba bado una nguvu za kutaka kusimama na chama kukiona kwamba kinaenda kule ambako nyinyi mnafikiria.
Kwanza chama cha CUF sio chama rahisi rahisi kama wanavyodhani. Ni chama ambacho kimeota mizizi na mizizi yake huwezi kuing'oa kirahisi namna hiyo. Yaani kina mizizi niseme nchi nzima. Kina mizizi hata nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ile kusema kwamba kwa sababu Maalim Seif ameondoka na chama kimekufa, kile chama sio cha Maalim Seif. Kile chama kina wenyewe wanachama wa chama cha wananchi CUF ambao kesho na kesho kutwa wataendelea kuwepo, awe mwenyekiti ni nani, wao wataendelea kuwepo, awe katibu ni nani, wao wataendelea kuwepo na misimamo yao na mapenzi yao ya chama.
Unazungumziaje sasa wanachama ambao tayari wanaelekea ACT na tunaona sasa hivi tumeona wengine sio kutoka Uingereza huko wanaandaa jinsi gani ambavyo wanaweza pia kukipokea ACT Wazalendo. Niambie wewe unazungumziaje pia hili?
Mimi hilo naona ni vuguvugu tu la kisiasa kama ambalo liliweza kutokea kwenye vyama vingine. Huu ni upepo tu, utakwenda, utatulia, alafu itaonekana kama kile kinachozungumzwa sasa hivi ni halisia au sio kweli. Lakini ni kutoe wasiwasi kwamba CUF bado ipo na itaendelea kuwepo. Na kikundi kilichoondoka ndani ya CUF ni kidogo sana. Lakini sema kwa sababu wamekuwa ni watu sana wa kutangaza kwenye vyombo vya habari, kupublish sana vitu vile, kwa hiyo wanaonekana kama vile kitu wanachokifanya wao ni kikubwa sana. Sisi hatuna ule muda mwingi sana wa kuanza kukimbizana nao kwenye masuala hayo, kwa sababu tuna jukumu kubwa la kuwatumikia wananchi na wale wanachama ambao wanaumia kwa ajili ya CUF.
Muda ambao umebakia kwenye chama cha wananchi CUF ambao mgogoro wao umekwisha ni muda mchache zaidi, kwa sababu tunaelekea kwenye chaguzi ndogo ya 2019, chaguzi za serikali za mitaa, lakini tunaelekea kwenye chaguzi kubwa kabisa za 2020.
Ndio.
Unahisi mtafanikiwa kwenye huu uchaguzi wakati tayari mmetumia muda mwingi kwenye malumbano, kwenye mgogoro zaidi?
Kwa kweli tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa tu. Tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Naweza nikatoa tu mfano kwa mkoa wangu wa Tanga, kwenye wilaya ya Tanga mjini. Juzi kulikuwa kuna kikao cha madiwani. Wale madiwani wetu wote wameongea na wamesema wenyewe kutoka kwenye vinywa vyao kwamba wao wako kwa ajili ya chama cha CUF na wataendelea kusimama na chama cha CUF. Na tunaona maeneo mengi wamekuwa wakitoa matamko. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tutaanguka kwa sababu ule mtaji tuliokuwa nao huko nyuma bado tunao.